Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea somo zuri kabisa ambalo ni somo rahisi lakini lina faida kubwa, lina manufaa tele kwa tele. Somo letu la leo ni lipi? Kama unataka kufungukiwa na riziki, riziki zifunguke, kutoa hasadi ndogo ndogo na vifungo vidogo vidogo, iwe vya kichawi, iwe ugumu wa mambo aina tofauti tofauti. Njia hii ni njia nzuri sana, ni mujarabu, fanya kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kama utaifanya basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na atakufungulia kabisa suala la riziki. Njia hii ni ipi? Istighfari, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru kwa kile chochote unachokipata. Kumshukuru kwa iwe ni mitihani, iwe ni shida ambazo unazipitia, iwe ni neema ambayo unaipitia. Hii ni njia nzuri, ni njia sahihi, itakufanya ufungukiwe na mambo yako kwa haraka, Allah tabaraka wa taala akipenda. Kwa hiyo katika hivi vitu viwili ukivizingatia, Mwenyezi Mungu akijalia, utakuwa katika nafasi nzuri. Kitu cha kwanza istighfar, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Uwe umefanya baya, uwe hujafanya baya, uwe una utaratibu wa kuistighfar, yani kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha akusamehe kwa shida ambazo zimepita au zilizopo. Wewe ni mwanadamu, ukamilifu huna. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anazokupa, iwe kwa shida, matatizo ama kwa neema pia. Uwe ni mtu wa kushukuru, yani uwe ni mtu wa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kushukuru Mwenyezi Mungu, na kushukuru Mwenyezi Mungu, na kushukuru kwa hichi nilichopata, na kushukuru kwa hali ninayopitia, na kushukuru kwa nini kwa... Hizi ni njia mbili ambazo ni njia nzuri sana, ni njia mujarrab. Kama utazifanya kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, mambo yako yatafunguka kwa kiasi kikubwa. Naam, nimeona ni share na wewe, usiendelee kuhangaika kwa shida mbalimbali. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, msamaha kwake wewe sio kwamba una maana sana kwake, wewe huna maana yoyote kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kupunguza wala huwezi kuzidisha, ila ni faida kwako wewe mwanadamu unapomwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hichi ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kushukuru. Naam, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.